MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Mbele yako ni channel ya MB Tiba Ministry na leo nimekuletea topic inayozungumzia changamoto za kuona ama matatizo ya kuona. Ipo juisi ambayo inaitwa juisi ya rangi tatu. Na kwa nini imeitwa juisi ya rangi tatu nitakuelekeza. Sasa hii juisi kuiandaa ni simple sana na inafanyaje kazi na inakuwa na manufaa gani? Kuna mchoro ambao nimesha kuonyesha hapa kama inavyoonekana kwamba inasoma juisi ya matatizo ya kuona kama inavyoonekana. Sasa juisi inaitwa juisi ya rangi tatu. Sasa hivi material inayotakiwa uwe nayo ni material haya hapa. Unahitaji uwe na spinach, jinsi ya kuipata na kuiandaa, lakini unahitaji uwe na berry za blue. Yes. Lakini unahitaji uwe na karoti at least around pisi 5 kama ukiweza za kati. Lakini sasa hii juisi ukishaiandaa, na jinsi ya kuiandaa nitaelekeza hapo mwishoni, kwamba matokeo ya hii juisi kwamba cha kwanza kabisa inaongeza muono mzuri. Kuna watu wanashindwa kuona vizuri. Kama kuna mtu anashindwa kuona vizuri, mwelekeze ama umtengenezee hii juisi ya rangi tatu. Lakini inaboresha mtazamo wa rangi. Kuna watu wanashindwa kutofautisha rangi. Ukimwambia rangi hii na hii niambie kuna rangi ngapi hapa, anashindwa kutofautisha rangi zilizopo hapa. Shida ni kwamba jinsi ya retina inapofanya kazi. Lakini kingine kwamba inapunguza uchovu wa kuona baada ya miale ya mwanga. Kuna mtu akiingia kwenye mwanga mkali, baada ya kutoka pale anashindwa kuona vizuri, anaona kama kuna hali ya kuchoka kuangalia. Hii ni shida tu kwamba yuko kwenye retina. Lakini matokeo ya hii juisi ni kwamba inaboresha kukabiliana na giza. Kuna watu wengine yani ikiwa tu giza kidogo anashindwa kabisa kuona, yani ile dim light ikiwa shindwa tu kidogo anashindwa kuona. Kwa hiyo inarekebisha hiyo, lakini inabidi inalinda dhidi ya kuzorota kwa seli za retina. Kuzorota kwa seli za retina imeonekana ndo chanzo kikubwa kabisa cha watu kushindwa kuona, hususan katika nchi zilizoendelea. Na hii ni kwa sababu retina inapozorota, kumbuka retina inaundwa na seli za aina mbili, kuna cone and rods. Sasa cone na rod manake zinatakiwa ziwe formed au zitengenezwe kila siku. Kwa hiyo unapotumia kinywaji cha rangi tatu, manake unahamasisha utengenezaji zaidi wa kodi na lodi ambazo ni muhimu katika kutengeneza taswira ili wewe uweze kuona. Sasa unahitaji uwe na material kama haya. Spinach. Kwa nini spinach? Spinach inakuwa na molecules ya lutein. Hii lutein ni muhimu sana, iko na rangi ya njano, ni muhimu sana katika formation ya lodi na kodi ambazo zinapatikana katika retina yako wewe. Lakini inabidi uwe na karoti pisi 5, ambao hii kwenye karoti tunapata kitu kinachoitwa carotene beta. Carotene beta hii ni muhimu pia katika formation ya kodi na rods. Lakini pia inabidi uwe na berry za blue. Berry za blue tunapata molecules inayoitwa anthocyanins. Anthocyanins unaipata hiyo molecules inayoitwa. Sasa ukiwa na material yote haya hapa kama inavyoonekana, juisi ya rangi tatu hapa nimekuonyesha vizuri kabisa kwamba inaonekana kama hivi. Sasa jinsi ya kuiandaa, sasa inabidi uwe na mashine. Kuna video ambayo nilishaelekeza zile mashine tatu za muhimu kabisa kuwa nazo ili uwe mtu wa kutengeneza smoothie ama juisi kwa ajili ya matumizi yako na watu wengine, aidha kibiashara ama kimatumizi tu ya kujenga afya yako kiujumla. Sasa cha kwanza kabisa utatakiwa uwe na hiyo mashine. Ukiwa na hiyo mashine sasa unaweka ile spinach na karoti kwenye kikamlio cha juice. Hiyo mashine yako sasa unaweka ile karoti na nini? Unaweka karoti na spinach. Ili uweze kukamua juice itakayotengeneza sasa ile smoothie yako, ili kwa ajili ya kujilinda. Hapa tunatakiwa kupata vitu vya kujilinda. Hii sio dawa, bali unapotumia maana yake unajilinda na kuimarisha zaidi. Sasa cha hatua ya pili ni kwamba unaongeza juisi ya berry za blue Na unachanganya kwamba umeanza umetengeneza ile, lakini cha inayofuatia kwamba unaongeza sasa juisi ya nini, ya berry za blue. Berry za blue zinapatikana tu kiurahisi sana, ambao sasa hiyo berry juisi ya berry tayari utakuwa umeshaitengeneza kivyake, lakini hizi na zenyewe ukazitengeneza katika ile mashine yako. Kisha ukishachanganya, maana yake sasa unaambiwa unachanganya hadi unatengeneza ile juisi nzito. Isipopatikana juisi ya kawaida, tengeneza hata smoothie. Smoothie maana yake inakuwa lojolojo nzito zaidi ya juisi, juisi inakuwa nyepesi zaidi. Sasa cha mwisho na cha hatua ya mwisho kwamba unaambiwa sio lazima sana kuongeza sukari. Unaweza ukatumia asali, maana sukari nayo ina shida. Sukari inaleta ulevi. Kuna video nilishoelezea ile madhara ya kupendelea vinywaji vitamu. Sasa ukiongeza sana sukari, manake unapelekea kuingia kwenye dosari zingine pia. Yapo masomo ambayo nimeshaelekeza. Sasa ukishamaliza hizi hatua zote, basi juisi yako iko tayari kabisa kwa ajili ya matumizi na kuweza kuimarisha jinsi ya wewe unavyoweza kuona, lakini pia kutunza afya ya retina zako ili ziweze kuzalisha kodi na lodi kwa ajili ya matumizi yako ya wewe kuona. Ukifanya hivyo ukawa ni sehemu yako ya juisi kuitumia kila siku, manake utaimarisha zaidi uono. Hata unaweza ukajikuta unafikia uzee lakini bado unaona vizuri. Hii ni kwa sababu imekuwa ni sehemu ya chakula chako. MB Tiba Ministry ni chaneli inayofundisha namna gani unaweza ukajenga maisha na afya. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, basi nakuomba subscribe bana. Kuna video nyingi kila siku tuna upload, unaweza ukawa unafuatilia na kujifunza zaidi kwa ajili ya afya yako wewe. MB Tiba Ministry tunasema maisha na afya.